Wake. Imani yake iliendelea kusitawisha. Ni sawa na watu wengi katika neno letu la Kiswahili. Tunahitaji kufikiri njia hii. Tayari jitihada nyingi zimefanywa ili kujenga imani ya wanafunzi wa zamani. Tunataka kuendelea na kutembelea kwa ukawaida kutawapata fursa ya kujiunga na Yehova. Kama tunavyofanya hilo, tutawasaidia wawe washikamanifu wa Yehova. Sasa ndugu Sindayigaya kutoka kutaniko la North Swahili Garland, Texas, atazungumzia jinsi tunavyo kuwasaidia wasiotenda ili wawe washikamanifu wa Yehova. Acheni tusikilize.
Tafadhali fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari ule wa 10. Tunataka kuangalia kwa nini tuhangaikie wale wote ambao ni wasiotenda. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 10 panasema, kwa kweli basi tukiwa na wakati unaofaa kwa ajili ya hilo, tuwatendee wote wema, na hasa wale ambao katika imani ni jamaa zetu. Tunataka kuwasaidia wale wasiotenda kwa sababu ni familia zetu. Wao walijiweka wakfu kwa Yehova, na tofauti na wasioamini, kwa sababu wao walijiweka wakfu kwa Yehova, walianza mbio ya kukimbia katika mbio ya uzima pamoja nasi. Lakini kwa sababu huenda ya mahangaiko ya maisha, huenda kwa sababu waliumizwa kihisia na ndugu au na dada fulani, au huenda kwa sababu ya hatia ambao wanahisi kwa sababu ya tendo fulani ambao huenda walitenda, waliweza kupunguza mwendo katika mbio hiyo ya uzima, na sasa ni wasiotenda. Ni jambo la kufurahisha kuona jinsi ambayo Yehova anahisi kuwahusu. Katika kitabu cha Ezekiel 34 mstari ule wa 16 sehemu ya A, Yehova anawahakikishia kwamba anawapenda, angali anawathamini na anataka warudie kwake, wawe washikamanifu tena kama vile ambao walikuwa kabla. Na kwa sababu Yehova anapenda kufanya hivyo, angali anawatafuta hadi leo. Na ndo sababu kipindi cha Majira ya Ukumbusho, tengenezo la Yehova liweza kufanya mipango kadhaa kwa ajili ya kutafuta watu hao, kuwasaidia ili waweze kumrudilia tena Yehova katika tengenezo lake. Kwa nini jitihada zote hizo zifanywe? Jibu linapatikana kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 25. Tafadhali fungua pamoja nami katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 25. Hapo panasema, kwa maana mlikuwa kama kondoo wanaopotea njia, lakini sasa mmerudi kwa mchungaji na mwangalizi wa nafsi zenu. Petro alikuwa anaeleza, alinukuu unabii ambao uko kwenye kitabu cha Yesaya sura ya 53 mstari wa 6, ambao ulikuwa unasema kuhusu watoto wa Israeli walimwacha Yehova, na sasa Yehova alikuwa anawatafuta ili waweze kurudia. Na hivyo ndivyo ambavyo alifanya. Yehova alituma manabii mara nyingi katika njia nyingi, na hata mwishoni akatuma mwanawe Yesu Kristo akufe kwa ajili ya watoto wa Israeli ili waweze kurudia, wawe washikamanifu kwake na waweze kuwa na uhusiano pamoja naye tena kama vile ambao walikuwa kabla. Tuseme nini leo? Ndiyo, Yehova angali anawatafuta wale wote ambao walijiweka wakfu kwake, lakini hawako wanatenda kwa wakati huu. Huenda ukauliza, anafanyaje hivyo? Jibu ni kupitia wewe. Ndiyo, kupitia wewe pamoja nami, Yehova ikanatafuta watu hao ili waweze tena kumrudilia. Huenda ukauliza, jinsi gani mimi naweza kusaidiaje? Kuna njia kadhaa ambao unaweza kusaidia. Kwa mfano, unapowapigia simu, unapowatembelea, wahakikishie kwamba tunawapenda. Wahakikishie kwamba kina ndugu wote hatujawasahau, tunataka kuwaona tena. Njia nyingine ambayo unaweza kufanya ni kipindi ambapo unajua habari kuwahusu. Julisha wazee moja kwa moja. Wazee wako na jukumu la kutafuta hao, Na kuweza kuwasaidia iwezekanavyo ili waweze kumrudilia Yehova. Na tuseme nini kipindi ambapo wao wanakuja kwenye mikutano? Waache wajihisi kwamba tunawapenda, wachangamshe kwa uchangamfu, waone kwamba wanafika ndani ya familia yao, ndani ya kutaniko ambao wanapaswa kuwa, ndani ya tengenezo ile ile ambao walikuwa ndani kabla. Wajihisi huru, wajihisi wanapendwa tena kama vile ambao ilikuwa kabla. Kipindi ambapo wazee wataweza kuongea nao au kushughulika nao, bila shaka wataendelea kufuata mfano wa mchungaji mwema ambao unatajwa kwenye kitabu cha Luka sura 15 mstari wa 4 hadi mstari wa 7. Andiko hii inasema juu ya mchungaji ambaye alipoteza kondoo moja, akaacha 99, akaenda kuitafuta, akaipata. Unajua jinsi ambavyo alitenda kisha kuipata? Tazama pamoja nami mstari wa 5. Luka sura ya 15 ule mstari wa 5. Hapo anasema, na akiisha kumpata humweka juu ya mabega yake na kushangilia. Ndiyo, mchungaji huyo anaelewa vizuri kwamba kondoo huyo anachoka, hawezi, ametishiwa na wanyama wengine, anataka kumsaidia. Vivyo hivyo ndivyo ambao wazee nao wanataka kutendea wale wote ambao ni wasiotenda, wanapaswa kuwatendea kwa huruma mororo kipindi ambapo wao wanarudia. Ili tuone jinsi ambavyo hivi inatendwa, ningependelea kualika wale wote ambao mmeweza kurudia ambao mko hapa ili tuwahoji. Lakini nitaalika ndugu mmoja tu ambao yuko hapa. Ndugu Ndunde, yeye anatoka katika kutaniko ya Kiswahili ya Fort Worth. Alikuwa asiyetenda kwa miaka 7. Ndugu Ndunde, ulisaidiwaje kuanza kutenda tena?
Mtu wa kwanza ambaye alinisaidia alikuwa mke wangu. Tulikuwa tumeshuka moyo, tulikuwa tuna matatizo mengi ya kiuchumi, lakini hakuacha kumtumikia Yehova. Aliendelea kuhudhuria mikutano kwa kawaida, na aliporudi nyumbani hakunihukumu. Alinitia moyo nifikirie uhusiano wangu na Yehova. Na baada ya muda nilipata nguvu, nikaanza kuandamana naye kwenda kwenye mikutano. Na nilipofika kwenye jumba la ufalme, kweli ndugu alinikaribisha kwa shangwe na shauku. Lakini kulikuwa na dada moja mkomavu ambaye alitenda hata zaidi. Alikuja akakuwa rafiki wa familia yetu kabisa, na baada ya miezi kadhaa nilijihisi sasa moyo wangu unayeyuka, nikaweza kuanza kuzungumza naye kuhusu yale ambayo nilikuwa nikipitia. Akanitia moyo nizungumze na wazee wa kutaniko.
Na wazee walikusaidiaje?
Kweli wazee walinionyesha upendo, waliweza kukaa chini na mimi, wakanionyesha udhaifu wangu. Nilikuwa nikijitegemea zaidi badala ya kumtegemea Yehova. Ikawa mtego kwa sababu nilijiamini kupita kiasi. Lakini kulikuwa na mzee mmoja ambaye kila wiki alikuwa akinitembelea nyumbani, na akijua nilikuwa nimeacha mahubiri, akahakikisha kwamba naandamana na yeye katika mahubiri. Hivyo nikaanza kupata nguvu kumtumikia Yehova.
Kuna watu wengine ambao walikusaidia?
Ndiyo, kuna rafiki yangu wa karibu tulilelewa naye Afrika, alikuwa akiniandikia mabarua kutoka jimbo tofauti, na pale ndani alikuwa anaweka picha na maandiko, na ilinichochea sana kufurahia zile siku ambazo nilikuwa nikimtumikia Yehova.
Tunashukuru sana ndugu Ndunde kwa komenti zako. Yehova anatuambia tuende kutafuta watu kwa kuwahubiria, na turudie na turudie na turudie mpaka kipindi ambapo tunawapata. Wakitufukuza tunarudia tena, kwa sababu huenda tunaweza kukuta hali zao zimebadilika na wanakubali ukweli. Watu hao ni wenye thamani kwa Yehova. Lakini ikiwa watu hao wa ulimwengu ni wenye thamani kwa Yehova, tuseme nini juu ya wale ambao walijiweka wakfu lakini wameacha kutenda? Wangali na thamani zaidi kwa Yehova. Kwa hiyo Yehova anatuambia, napenda kondoo zangu, ningali nawakumbuka, siwezi kuwasahau na nataka wewe uende kuwatafuta. Kwa hiyo Yehova aendelee kubariki mibaraka au jitihada zako zote ambazo unafanya kwa kuwatafuta ili waweze kurudia. Waweze kurudia tena katika tengenezo yake, wawe tena washikamanifu na wadumishe ushikamanifu huo kwa Baba wetu wa mbinguni. Wajihisi kwamba wanarudia tena nyumbani na wabakie hapa ndani yetu, kwani hii iwe nyumba yao kuanzia sasa na hadi wakati usio na kipimo. Lakini jinsi gani ambao tunaweza kusaidia watu wa ukoo? Ndugu Twachoka Mbonge atatusaidia katika hotuba inayofuata, wasaidie wengine wao washikamanifu kwa Yehova, watu wa ukoo.
Milioni ya watu wana watu wa ukoo ambao ni mashahidi wa Yehova, na sisi hapa tuna watu wa ukoo wengi ambao si mashahidi wa Yehova. Watu hao wanaweza kuwa tayari zaidi kusikiliza ujumbe wetu kutoka kwa mtu wao wa ukoo kuliko kutoka kwa mtu mwingine wasiyemjua. Angalia mfano, katika karne ya kwanza Andrea alikuwa mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Baada ya Yohana kumtambulisha Yesu kwa wanafunzi wake kwamba huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za ulimwengu, mara moja Andrea alikimbia hadi nyumbani kwao akamjulisha ndugu yake Petro. Petro, una habari? Tumempata Masia. Hata Kornelio, wakati Petro alimtembelea kuweza kumhubiria, alikusanya watu wa familia yake, watu wa ukoo wake, kawatia pamoja ili waweze kusikiliza ujumbe wa Petro. Ni kweli tuna nafasi ya kuweza kufanya hivyo na sisi. Sasa tutawasaidiaje watu wa ukoo? Usingoje wao waje kukuuliza maswali, dini yenu ikoje? Wewe chukua hatua ya kwanza kwa kuweza kuwahubiria watu wa familia yako au watu wa ukoo, na ujitahidi kufanya mazungumzo yenu yawe yenye kuburudisha. Usianze kutumia maneno ya kuweza kuanza kuchamba imani yao, kusema kwamba dini yenu ni ya uongo, dini yenu si nzuri, au kama hamuamini kuwa mashahidi wa Yehova mtaharibiwa kwenye Armagedoni. Maneno kama yale yanaweza kuwavunja moyo na wasithamini mambo ambayo utaweza kuwahubiria. Epuka kufanya maneno yako yawe kama vile mvua ya dhoruba. Unaona, mvua ya dhoruba wakati inapopiga kwenye shamba, labda shamba la mahindi, pamoja na ule upepo na mvua kali, lile shamba mahindi yataanguka, alafu mvua zitanyesha, zinakuwa nyingi, zinafurika na mahindi yanakuwa ndani ya maji yanaoza. Lakini utafanya maneno yako yawe kama gisi Yehova anasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kama tunaweza kuangalia Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 2. Kama uko pale Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 2 inasema hivi: mafundisho yangu yatatiririka kama mvua, maneno yangu yatadondoka kama umande, kama mvua ya rasharasha juu ya majani na kama manyunyu mengi juu ya mimea. Fanya maneno yako yadondoke kama umande, kama mvua za rasharasha. Maneno ya polepole yataweza kuvutia watu. Badala ya kuwaambia mambo mengi mno, wape habari kwa kiwango kinachofaa. Heshimu haki yao ya kuamini mambo ambayo wanaamini kwa kuwasikiliza na kutowakatiza wanapoeleza imani yao. Ikiwa hawakubaliani na mambo unayosema, usivunjike moyo, usichoke wala kukasirika. Uwe na subira. Uwe kama vile mkulima anavyopanda mbegu yake, anangojea wakati ile mbegu itachomoza ianze kuota. Kisha akiona mbegu zinaota anaanza kufurahi. Na wewe uwe vile. Angalia andiko la Yakobo sura ya 5 mstari wa 7. Taangalia Yakobo sura ya 5 mstari wa 7. Tunasoma hivi mstari wa 7: basi onyesheni subira akina ndugu mpaka kuwapo kwa Bwana.
Tazama, mkulima huendelea kungoja matunda yenye thamani ya nchi, anayasubiri mpaka apate mvua ya mapema na mvua ya baadaye. Basi onyesheni subira, na wewe onyesha subira. Ukuzi wa kiroho hutokea polepole na hatua kwa hatua. Usife moyo ikiwa mwanzoni watu wako wa ukoo hawakubali ujumbe wa Biblia. Hata wale ambao wanapinga vikali ujumbe wetu wanaweza kubadilika baadaye na kukubali ujumbe wetu. Sasa tutaweza kumhoji ndugu mmoja ambaye aliweza kusaidiwa kujifunza kweli na mtu wake wa ukoo ambaye ni shahidi wa Yehova. Ndugu Mwangi, najua uliweza kujifunza Biblia kutokana na mtu wako wa ukoo ambaye ni shahidi wa Yehova. Hapo kwanza ulikuwa na maoni gani kuhusu mashahidi wa Yehova?
Tayari nilikuwa na maoni mazuri kuwahusu kwa sababu nilikuwa nimeona mwenendo wa maisha wa